Lazima tumweke Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila muamala wetu. Wewe unaokodishwa mtunge, tunga ile amana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwisho alisemaje? Alisema adil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa mtu aliyokuamini. Tajiri yako amekuamini, kuwa mwaminifu. Wala takhun man khanaka, hata tajiri akikuendea kinyume, wewe hutakiwi umwendee kinyume. Muache bwana, ametunyanyasa siku nyingi na sisi wacha tumpige dharba. La, haitakiwi. Na hii ni katika mipango yote. Mtoto wako amekuendea kinyume, mzee wako amekuendea kinyume, mke wako amekuendea kinyume, mume wako amekuendea kinyume. Hatukuambiwa sisi kwamba yeye akiendea kinyume asli hakukuendea wewe. Wajua sisi tuna misemo, utasikia mtu sema yule yuamwendea kinyume mume wake, yule yuamwendea kinyume mke wake, yule yuamwendea kinyume tajiri yake, yule yuamwendea kinyume wafanyikazi wake. La, amejiendea yeye kinyume kabla kukuendea wewe. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, man amila salihan falinafsi. Wewe ufanyapo mema, ujapo ukampa mtu sadaka, usione umemsaidia yeye. Kabla wewe kuona umemsaidia wewe, yataka uone umejisaidia wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu akwambia man amila salihan, kule kutoa ni salih si salih, ni jema si jema, fali nafsi, umejifanyia mwenyewe. Waman asaa fa alaiha. Na ukimkosea mtu, unapomtukana mtu, unapomsengenya mtu, unapomdhulumu mtu, unapomharibia mtu cheo chake, fa alaiha, ni wewe mwenyewe umejikosea. Usione mmempaka leo kisawasawa. Hata leo nafikiri wiki nzima hatoki. Ni kweli labda wiki nzima hatoki kwa kuona haya, lakini umejiharibia, umejipaka wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejidhulumu wewe. Wama dhalamahumullah walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Yoyote anayedhulumu huwa mwanzo amejidhulumu nafsi yake. Hukumtendea mwenzako makosa, umejitendea wewe kabla kumtendea yeye. Hukumfanyia mwenzako wema, umejifanyia wewe kabla kumfanyia yeye. Kwa hiyo lazima kuwe na kutunga katika muamala. Matatizo ambayo kwamba sisi ijtimaia, matatizo ya community, uhusiano baina yetu sisi kwa sisi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia hadithi moja, lakini imekusanya mambo yote. Atuambia ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Hadithi imekusanya muamala wa vitu vitatu, huna budi navyo. Kitu cha kwanza, muamala wewe na Mola wako, vipi utaamiliana naye? Akakwambia ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa upo wewe. Ukiwa msikitini muogope Mwenyezi Mungu, ukiwa njiani muogope Mwenyezi Mungu. Vipi ukiwa msikitini muogope Mwenyezi Mungu? Ogopa uko ndani ya nyumba yake na wewe wamfikiria sokuwa yeye. Safari moja Harun Rashid alimwambia Ibn Samak. Ibn Samak ni mwanachuoni mcha Mungu sana na ni zahid. Walikuwa kwenye haram hutufu. Harun Rashidi ni katika wafalme waliomiliki ulimwengu. Katika wafalme watu wanne walimiliki ulimwengu. Katika waliomiliki ulimwengu ni wanne, wawili Waislamu, Harun Rashid na Nabii Allah Suleiman, na wawili si Waislamu, si muhimu kuwajua. Harun Rashid alimiliki ulimwengu. Wajua maana kumiliki ulimwengu ni kwamba ufalme wake ulikuwa waanza sehemu linapotoka jua mpaka sehemu linapozama jua, uko chini ya ufalme wake. Sio mambo kusema ana kinchi, sema urais, oh, super power. Harun Rashid ulimwengu mzima uko chini ya saitara yake yeye. Huyu Harun Rashid alikuwa yuwatufu Maka Al-Kaaba, akamuona Ibn Samak, alikimpenda sana Ibn Samak, penda kukaa na yeye. Akamwambia baada ya tawafu nakutaka, akamwambia marhaba. Baada ya tawafu akamwambia bwana, imenijia Nikwambie bwana, una haja yoyote wataka mimi nikukidhie? Yani una shida yoyote wataka mimi? Manake vile nimefurahi leo namna nilivyotufu, nikaona rafiki yangu mmekuona, una shida gani wewe? Una haja mimi nataka nikukidhie? Ibn Samaka akamuuliza, shida ya kidunia au ya akhira? Akamwambia taban ya akhira nitaiwezapi mimi? Siwezi kukutekelezea shida ya akhira, haja ya akhira ni duniani. Kwa hiyo wewe ataka kunisaidia mimi katika mambo ya kidunia? Akamwambia naam. Akamwambia samahani, mimi niko kwenye nyumba yake, niko kwenye nyumba yake, ni muombe mwingine asokuwa yeye? Pili, sikumuomba anayemiliki hii dunia, sikumuomba, nitakuomba wewe ambao humiliki chochote. Lakini kubwa kwamba mimi niko ndani ya nyumba yake, kisha nenda nikamuombe mwingine. Ni kama wewe uko mbele ya kiongozi, walillahi almathalul ala, uko mbele ya kiongozi kisha umuombe askari wake, bwana, tunataka tuangalie na sisi mambo kaunti yetu sijui kadhaa kadhaa. Hebu ule kiongozi atakuonaje? Kona wewe kumbe huheshimu cheo chake, hukitambui cheo chake. Wewe uko ndani ya msikiti, ni wangapi wanakuja msikitini na bado ikawa shida zao wazilekeza pengine hawatambui yule ambaye kwamba ndio mwenye msikiti. Na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una ghera, na Mwenyezi Mungu akimpenda mja, hii ichukue ni alama. Mwenyezi Mungu akimpenda mja hamfungamanishi moyo wake na wengine. Akipatikana na shida hujua kwanza mimi wa kumkimbilia ni yeye Allah. Hujua Mwenyezi Mungu ana ghera na wewe, hataki umuombe mwingine. Lakini ukijiona wewe ukitokewa na matatizo fulani, ukitokewa na matatizo simu fulani, ukitokewa na matatizo tukua hotline, sujudu, piga raka mbili, hiyo hotline haina ati mteja hapatikani, hakuna kabisa. Lakini kuwa na uhakika unayo credit, credit khushu. Wallah, shida yoyote wewe njoo sujudu hapa uangalie, haina hini yoyote aweza kukwambia shika hii business card yangu, lakini kila ukimpigia humpati. Lakini business card ya Mwenyezi Mungu huna time utampigia usimpati. Lakini je, waamini? Waamini kwamba mimi nikirudi kwake yeye atanitekelezea shida zangu, atanitatulia haja zangu, atanipa matlaba yangu? Kwa hiyo angalia watu namna gani hawakuona hii good opportunity, sijui kiongozi huyu anaambia nimweleze shida yoyote nilonayo, lakini mimi naangalia ile sehemu niliyoko ni sehemu gani, matatizo yataka nielekeze sehemu gani. Ndio ittaqillaha haithu ma kunta, umeupa msikiti haki yake. Ukiwa njiani waipa njia haki yake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kazini waipa kazi haki yake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muamala, ittaqillaha haithu ma kunta, muamala baina yako wewe na Mola wako. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Siku zote jaribu, unapokosea fanya haraka kufanya jema, rekebisha kwa kufanya zuri. Tamhuha, innal hasanati yudhhibna sayiat. Mema yakiwa ni mema, mema yakiwa yatakuwa yametakabaliwa. Tatizo liliyoko ni kuwa baya ukilifanya halipekuliwi, halichunguzwi, una nia gani, una malengo gani. Lakini jema ukilifanya mushkil, mpaka liangaliwe, umefanya kwa ajili ya nani, umefanya kwa malengo gani, umefanya kwa kumkusudia nani. Je, umefanya faman kana yarju Allaha wal yawmal akhir faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada, mpaka kwa ikhlas. Mabaya hayana ikhlasi, baya fanya kwa nia yoyote ni baya, lakini jema tatizo mpaka liwe ni jema, ulifanya kwa ikhlas, ulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukitoacho umetoa kwa ajili ya nani? Utajwe, usifiwe, utangazwe, au umefanya kwa ajili yake yeye Subhanahu wa Ta'ala? Ukifanya jema tamhuha, automatical hufuta lile baya.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallam akatwambia muamala baina yako wewe na wenzako, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Muamala baina yako wewe na wenzako, hakuna muamala mzuri kama muamala wa tabia. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, innakum lan tasauna nasa bi amwalikum, nyinyi hamuwezi kuzivuta nyoyo kiukweli kwa ajili ya mali. Hakuna alopendwa kwa ajili ya mali kiukweli, ni kwa malengo. Na mali yakiondoka, mapenzi huondoka. Walakin fasauhum bi akhlaqikum, lakini mwaweza nyinyi mukazivuta zile nyoyo kwa tabia njema. Umpendaye kwa tabia huwezi kumbadilikia, kwa sababu ile tabia hukupenda ila ni kwa ajili ya tabia. Lakini wapendao kwa mali, wewe angalia, kuna wengi watu walikuwa mpaka magari yao wameandika majina yao, kuokosa tu ule ukubwa khalas, hufutwa hata kikujulikana namba yake akaifuta. Nini ilikuwa ni malengo. Malengo yenyewe ni mali, na Mtume amekataa, lan tasau nasa, hamuwezi kuwatosheleza watu, hamuwezi kuwavutia watu kisawasawa kiuhakika, biamwalikum fasauhum biakhlaqikum. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuona jambo la kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yuko juu zaidi la kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko kwenye tabia njema, uko juu ya tabia ile. Tabia njema wewe uko juu yake, manake wewe ndiyo masdari ya tabia njema. Tabia njema ndiyo kitu ambacho kwamba peke yake humfanya baba akafurahiwa ndani ya nyumba, mtoto akafurahiwa ndani ya nyumba, mke akafurahiwa ndani ya nyumba, bosi akafurahiwa kazini, mfanyikazi akafurahiwa na bosi wake. Ni tabia njema. Wewe angalia yoyote yule ambaye kwamba anaishi na watu kwa tabia njema, huwa ni mahmudun akibahu, mwisho wake siku zote uhimidiwa. Miskini wakawa watu pigia mfano, mashallah alikiishi na sisi vizuri, hatujui ubaya wake, mashallah mtoto mzuri, mashallah mzee mzuri. Lakini wewe angalia yule anaishi vibaya, afadhali aondoke, afadhali afariki, afadhali tumkose, afadhali. Ilikuwa salala Muhammad, tukimwombea Mungu, tulikimwapiza nini? Tabia njema. Kwa hiyo suluhisho la ukosefu wa muamala, ukaona Waislamu sisi kwa sisi hatupendani, Waislamu sisi kwa sisi twatukiana, Waislamu sisi kwa sisi twatamaniana mabaya, ni kukosa kujua namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja. Lengo ni kutuweka pamoja. Lengo ala la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, jamanini jamanini, musirudi baada ya kuondoka mimi mukaishi hali ya ule ukafiri mulikuwa nao kabla sijaja mimi, mukiuana nyinyi kwa nyinyi. Alikuja kutuongoza sisi, alikuja kutuondoshea chuki baina yetu sisi. Kwa nini leo Waislamu tumerudi tena twachukiana? Leo imefika hadi Muislamu kukwambia mimi afadhali kuamiliana na wasokoa Waislamu, ingawa hatukukatazwa. Dini yetu haikutukataza kuamiliana na wasokoa Waislamu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hakutukataza kwenye Qur'ani, amiliana na Muislamu, amiliana na wasokuwa Muislamu, madamu ule asokuwa Muislamu hajawahi kuitukana dini yako, hajawahi kuwanyanyasa Waislamu, haswa kuonekana haswa. Wajua sisi saa nyingine twamhukumu mtu bila ya uhakika wa matendo. Sema fulani yule hawapendi Waislamu, ukimuuliza umemsikia akisema, umemwona na tendo gani? Ah, mimi bwana nimuonavyo. Nipe ushahidi. Hakuna kitu takhmin, kugesi katika Uislamu. Katika Uislamu utatakiwa shahada ya uhakika. Nimemsikia akisema kwamba mimi sipendi Waislamu, natamani Waislamu yani ningekuwa na uweza ningewaua Waislamu wote. Utakwambia husiamiliane naye. Lakini pengine mtu kwambia yule yuwahubiri dini. Sasa akihubiri ndo maana mkwambia haipendi, na wewe hubiri. Ikiwa yeye yuwahubiri yake na wewe hubiri yako. Tatizo wewe wamtukia yeye kwamba yeye huwashawishi Waislamu kuingia katika ukafiri, na wewe hukukatazwa kuwashawishi wasokuwa Waislamu kuingia kwenye Uislamu. Mtu utamsikia hulani yule Mungu amlani, Yule apendi Waislamu, yule wafuata vijana kutaka kuwaharibu, na wewe wafuate vijana wao watake kuwatengeza watie katika Uislamu. Huna ufanyalo. Wewe kazi yako nkulani tu, wewe kazi yako nkutukana tu, wewe kazi yako.